Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine tena tulionayo kwa ajili ya mafundisho ya neno la Bwana. Na leo ni siku tena Jumatatu, tunaendelea na mfumo wetu wa mafundisho kwa somo jipya na kichwa kipya ambacho Mungu ametupa, na ninaona nguvu za Mungu zikifungua watu kutoka kwenye sehemu mbalimbali kwenye session hii ambayo tutaanza kuifanya, kwa sababu ni kipengele muhimu sana kwenye Mungu kujenga msingi kwa watu wake. Na kama kawaida channel yetu ya mafundisho ni hii hii Imani Mwakanyamale YouTube account. Unaweza ukasubscribe, lakini pia unaweza ukashare. Lakini pia kama unataka ushauri na maombi unaweza ukatucheki kwenye hiyo namba hapo chini 0629753034. Na pia kama unataka kutuma sadaka kwenye huduma yetu ya Building the Temple of God Ministry, unaweza ukatuma kwenye namba ya Airtel kwa jina la Rebecca Ikongo, au pia unaweza ukaweka hela yako katika sadaka yako katika akaunti ya NMB kwa jina la Iman Mwakanyamale, ili tuendelee kufanya vipindi, kwa sababu injili ni bure, lakini ina gharama yake, na tunaamini kwamba Mungu anainua Kingdom Financiers ambao wanaweza wakagusa huduma ya Bwana na tukaendelea kufanya kitu ambacho Mungu ametupa kukifanya kwa namna ile ambayo amekusudia hicho vitu tuvifanye. Na leo tunaanza na somo jipya. Wiki iliyopita tumetoka kwenye somo la hatia, na Mungu ametusemesha kwa namna yake kwa kuangalia namna mbili za hatia, hatia ambayo inatokana na sehemu uliopo, majira uliopo na vitu kama hivyo. Lakini sehemu ya pili ya hatia ni hatia inayotokana na chanzo cha kosa ambalo lilichafua mbegu nzima ya binadamu. Na leo Mungu ametupa heading nyingine ambayo tutajifunza leo na siku ya Jumatano. Na heading kama hii au fundisho kama hili lina ugomvi wake katikati ya kanisa. Na nataka unisikilize kwa makini ili tuweze kuweka msingi fulani ambao utatusaidia wote kwa side positive na kwa side negative. Nataka unielewe. Na somo ambalo tutaanza nalo leo ni kushughulikia madhabahu za familia au madhabahu za ukoo. Kushughulikia madhabahu za familia au madhabahu za ukoo. Dealing with family altars. Dealing with family altars. Na ni kipengele muhimu sana ambacho wanadamu wanatakiwa kukielewa, iwe kwenye Agano la Kale na iwe kwenye Agano Jipya. Wote wanatakiwa kuelewa vizuri. Sasa Mungu atatufundisha baadhi ya vitu leo, na siku ya Jumatano nitamalizia maeneo mengine, alafu then tutaona Mungu anatupa kitu gani kingine siku za mbeleni. Dealing with family altars, kushughulikia madhabahu za familia au madhabahu za ukoo. Nataka niweke msingi huu. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Mwanzo, unaona Mungu anamtengeneza Adam. Ninapenda kurudi kitabu cha Mwanzo kwa sababu ni msingi wa mambo mengi. Kwa hiyo mara nyingi nitakapoanza kufundisha naweza nikasoma mistari ile ile na kukuelezea vitu ambavyo vipo concreted na ile concept ya kiungu ambayo Mungu alikuwa ameiachilia kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo. So ukitoka ukasoma kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu anaumba vitu vyote katika siku ya kwanza mpaka ile siku ya saba mpaka siku ya sita, na siku ya saba ikawa ni siku ya pumziko. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, maandiko yanasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. And God said, let us make man in our own image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano Mungu, mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. So God created man in his own image. In the image of God created he him, male and female created he them. 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. And God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it. So familia tunaanza kuona chanzo chake hapa, au baraka ya kuwa na familia inatokea kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mungu akawabarikia akawaambia zaeni. Na tukumbuke hapa Mungu ameumba mwanamke na mwanamume kwa mfano wake. Kwa hiyo ni familia ya watu wawili ambao bado hawajaongezeka. Lakini hii familia kabla haijaongezeka, familia ilibarikiwa na nguvu za kiungu. Na ilipobarikiwa na nguvu za kiungu, hizo nguvu za kiungu zikasema zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo unapoitazama familia ya kwanza ya Adam na Hawa, nyuma yake ilikuwepo nguvu ya kiungu ambayo iliachia baraka yake juu ya familia ya kwanza ya Adam. Na hiyo baraka imeandikwa kwenye kitabu chetu cha kiroho kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo mtu wa kwanza tu tunayemuona ambaye ni Adam na Hawa, tunakuja kuona kwamba baraka yao ya kutengeneza familia haijatokana na nguvu yao wenyewe. Baraka yao ya kutengeneza familia imetokana na inspiration ya Mungu ya kimaelekezo kwamba wazae wakaongezeke, wakaijaze nchi na kuitiisha. Kwa hiyo the first family had a God. Familia ya kwanza ilikuwa na Mungu. Sasa ukumbuke somo letu ambalo ninaanza nalo leo, ninasema dealing with spiritual altars. Kwa mtu ambaye unasoma Biblia na kujua mifumo ya jinsi Mungu alikuwa anakutana na watu wake na kusema nao, hauwezi ukakwepa kitu kinaitwa madhabahu, kwa sababu watu wote walipokuwa wanakutana na Mungu katika Agano la Kale walikuwa wanajenga madhabahu katika mwili kabisa na kuisimamisha kwa mawe. Walikuwa wanajenga, alafu wanatoa sadaka hapo juu. Alafu baada ya sadaka, kutokana na kwamba ndani yao ilikuwepo hatia. Sasa kumbuka session iliyopita, ndani yao ilikuwepo hatia, kwa wanatoa sadaka zao. Ile hatia yao inapokuwa imechukuliwa na damu za wanyama, sauti ya Mungu inapita, kwa sababu muda huo wanakuwa hawana hatia. Na ndio maana ukisoma kitabu ukisoma vitabu vya Agano la Kale, mara nyingi watu walipokuwa wanatafuta sauti ya Mungu na kutaka maelekezo ya kimungu na kutaka kusikia sauti ya kiagano ya kimungu, ilikuwa ni lazima waende na damu, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba hawawezi wakasikia, lazima damu itoke, kwa sababu ndani yao ipo hatia. Na wanapotakiwa kusikia neno la Bwana, manake lazima hatia iwe imeondoka kwao. Sasa hatia sio kwamba inamzuia Mungu kusema. Mungu hajawahi kuacha kusema. Mungu siku zote anasema. Lakini hatia inapokuwepo ndani ya mtu inamzuia mtu kusikia kile kitu ambacho Mungu anasema. Kwa sababu mambo yote ambayo unatamani kuyasikia kutoka kwa Mungu yamekwisha kusema na yapo. Lakini ili wewe uyasikie, kuna kanuni za kiroho ambazo zinakuruhusu kuyasikia hayo mambo ambayo tayari yamekwisha kusema. Kwa hiyo katika Agano la Kale, ili uweze kusikia sauti ya Bwana ambayo anaipitisha kwako, kwa sababu kulikuwa hakuna damu ambayo imetoa hatia zao moja kwa moja. Kila mtu alipokuwa anasogea mbele za Bwana na kutaka kusikia kitu cha kimungu, manake ni lazima asimamishe madhabahu na atoe sacrifice, na kupitia sacrifice ambayo ni damu ya mnyama iliyotolewa ambayo haina hatia, manake huyu mtu atasikia kutoka kwa Bwana, kwa sababu katika muda huo haitakuwepo hatia ndani yake.
Ndio maana ukimsoma kwa mfano Mfalme Suleiman, baada ya kuwa mfalme akaenda akamtolea Mungu sadaka nyingi sana, na baada ya kumtolea Mungu sadaka, usiku Mungu akamtembelea katika ndoto, akamuuliza unataka kitu gani? Akaomba kitu cha muhimu, Mungu nipe hekima ya kuingia na kutoka mbele za watu wako. Mungu ndo akaja akambariki na utajiri na kila kitu. Lakini ile sauti Suleiman anasikia kwa mazingira gani? Ile sauti Suleiman anasikia kutokana na sadaka ambayo ilikuwa imetolewa katika madhabahu, kutokana na sadaka ambayo ilikuwa imetolewa kwenye madhabahu. Kwa hiyo kwa mentality ya Agano la Kale, tunapozungumzia madhabahu, manake unazungumzia eneo ambalo Mungu au miungu inakutana na binadamu. Kwa hiyo Mungu alipokuwa anataka akutane na watu wake kikanuni, alikuwa anakutana nao kwenye madhabahu. Na ndio maana ukitazama pia hema ya kukutania, moto wake ulikuwa hujawahi kuzima. Kuhani walikuwa na kazi ya kuuchochea moto wa madhabahu kila siku, kila saa, kila dakika. Mungu anasema huo moto usizime. Kwa hiyo watu walipokuwa wanaenda kutoa sadaka walikuwa wana uhakika na majibu ya maombi yao, kwa sababu sehemu ambayo anaenda kutoa sadaka ni sehemu ambayo ina misingi yake ya moto kuto kuzima. Kwa hiyo hakuna namna utaenda kutoa sadaka wakati moto wa kiungu unawaka kwa maelekezo ya Mungu wa Israeli na majibu yako yasipatikane. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ni sehemu ambayo Mungu anakutana na watu wake. It is a place where God meets with his people. Sasa leo ninashughulikia swala la family altars. Ninashughulikia swala la madhabahu za familia. Na nimekurudisha kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Nimekuonyesha Mungu wa familia. Kwa sababu kitu ambacho tunatakiwa kufahamu, unapoisoma Biblia na tunasema tunamwamini Mungu wa Israeli, maanake tunamwamini Mungu wa familia fulani, tunamwamini Mungu wa ukoo fulani. Kwa sababu Israeli alikuwa ni mtu mwenye watoto 12. Kwa hiyo tunaposema Mungu wa Israeli, maanake tunamtafuta Mungu wa Isaka. Tunaposema Mungu wa Isaka, maanake tunamtafuta Mungu wa Ibrahim. Tunaposema Mungu wa Ibrahim, maanake tunakuja kumtafuta Mungu wa Nuhu. Unaposema Mungu wa Nuhu, maanake unakuja kumtafuta Mungu wa Metusela. Unapotoka Mungu wa Metusela, unakuja kumtafuta Mungu wa Enoko. Unapotoka kwa Mungu wa Enoko, unakuja kumtafuta Mungu wa Seti. Unapotoka kwa Mungu wa Seti, maanake unamtafuta Mungu wa Adamu. Kwa hiyo tunaposema Mungu wa Israeli ni Mungu wa familia. It is the God of a family. Lakini ukumbuke tunapohubiri habari zake hatumuhubiri kama Mungu wa familia, kwa sababu Mungu ana watu bilioni bilioni ulimwenguni. Lakini anapohubiriwa duniani hahubiriwi kwa sababu watu bilioni ni wa kwake, lakini anahubiriwa kutokana na madhabahu ambayo ilisimamishwa na familia moja ambayo ilikuwa ni familia ya Adam, ikaenda kwa Seti, ikaenda kwa Nuhu, ikaenda kwa Abraham. Mungu anakuja kufunga agano la Ibrahim na tunaanza kuhesabia uzao kutoka kwa Ibrahim au kutoka kwa Abraham, kwa sababu lipo agano ambalo Abraham alifanya na Mungu. Kwa hiyo tunaposema Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo, it is the God of the family, ni Mungu wa familia, ni Mungu wa ukoo fulani. Kwa hiyo tunapohubiri habari za Yesu Kristo, hebu fungua kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Fungua kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Maandiko yanasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Kwa hiyo tunapomtazama hata pia Kristo Yesu, tunamtazama kutokana na sehemu aliyotokea. Na Mungu amekuwa makini sana kutengeneza mfumo wa ukoo wa Kristo Yesu kutoka kwa kina Ibrahim, kutoka kwa kina Isaka, kutoka kwa kina Yakobo, ambaye baadaye akaja akabadilishwa jina akaitwa Israel. Israel akawa na watoto wake 12 ambao kwa hao Mungu amefanya agano, na kutoka katika hilo agano uzao ukaendelea kutunzwa na Mungu wa familia akaendelea kutunzwa, kiasi kwamba Mungu wa familia aliyekuwa anaaminiwa na familia ameaffect ulimwengu mzima. Kwa hiyo leo tunapojitamba tunahubiri habari za Yesu Kristo, kuna familia ilikaa sawa na kusikia kile cha Mungu, na hiyo familia ilipokaa sawa sawa kusikia kile cha Mungu imeaffect ulimwengu mzima, inaamini habari za Yesu Kristo kwa sababu ya Mungu aliyekuwepo ndani ya familia. Ndio maana tunasema Mungu wa Israeli. Israeli ni nani? Israeli ni mtu ambaye alipewa jina Na huyo Mungu. Kwa hiyo leo tunapotazama maandiko kwa ujumla yote, maanake tunamtazama Mungu wa familia ya Ibrahim. Tunapomwamini Yesu Kristo, Yesu Kristo ukoo wake ni wa Ibrahim. Kwa hiyo tunatazama Mungu aliyetoka kwenye familia. Lakini familia ilikaa sawasawa kusikia kile cha Bwana. Na ilipokaa sawasawa kusikia kile cha Bwana, kuna kusudi la Mungu kwa ajili ya ulimwengu lilipita kupitia familia. Kwa hiyo ninapoanza kudili na madhabahu za familia, it is a very important issue. Kwa sababu ni sehemu ambayo Mungu anaweza kabadilishia ulimwengu, au ni sehemu ambayo ulimwengu unaweza ukaharibiwa kupitia familia. When we are dealing with the family altars, we are dealing with a very special topic. Kwa sababu ni sehemu ambayo Mungu anajenga misingi. Sasa imagine Ibrahim asingesikia sawasawa, Isaka asingesikia sawasawa, Yakobo asingesikia sawasawa, wana makabila 12 lisingekuwepo kabila ambalo limekaa sawasawa na Bwana. Manake kuna kitu leo ambacho tunajidai nacho kupitia Kristo Yesu, tungekuwa tujidai nacho. Lakini kuna watu walikubali kukaa kwenye mausia ya Bwana. Kuna watu walikubali kukaa kwenye madhabahu ya Bwana. Kuna watu walikubali kukaa na Bwana kwa sababu walijua kwenye familia yetu tunaye Mungu. Na huyu Mungu aliyepo kwenye familia yetu ana maagizo ambayo ametuachia. Na haya maagizo ya kuanzia na sisi. Haya maagizo yalianza na baba yetu Ibrahim, yakaja kwa baba yetu Isaka, yamekuja kwa baba yetu Yakobo. Kwa hiyo ni Mungu ambaye amerithishwa katika familia. Kila mzazi anapofikia muda wake wa kuondoka duniani, alikuwa anaachia maagizo, alikuwa anaachia mikoba kwa watoto wake ambao wanafuata baada yake. Kwa nini aachie hiyo mikoba? Kwa sababu anajua Mungu ambaye nilisikia kutoka kwake anatakiwa arithishwe kutoka kwangu aende kwa mwanangu, alafu mwanangu naye itabidi amtoe huyu Mungu kutoka kwake aende kwa wanake. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu wa familia. The Bible is about a family. Biblia ni kitabu ambacho kinaelezea familia ya mzee Abraham. Biblia ni kitabu ambacho kinaelezea makabila 12 ya Israeli. Ukisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo, jinsi ambavyo vitu vimegawa kuanzia kwa Abraham, historia inavyoanza kutengenezeka. Tunasoma Biblia, tunasoma Mungu wa familia. It is the God of the family. Tunasoma kwa habari ya familia ambaye ilisikia kwa habari ya Mungu, iliposikia kwa makini kwa habari ya Mungu iliyosikia, ikatembea kwenye mausia kutoka kwa Mungu waliosikia kutoka kwake, na walipotembea kwenye hayo mausia, wakatembea nao vizuri, ulimwengu ukawa unakuwa affected kupitia huyo Mungu wao, wakawa makini na huyo Mungu wao kama familia, sio kama wanadamu waliopo katika dunia, kama familia, sio kama wanadamu waliopo katika ulimwengu. It was a family issue. The God of Israel, the God whose name is Yahweh. It is a family issue. Ni swala la kifamilia, ni Mungu wa familia. Ametoka kwenye familia, ameaminiwa na familia. Babu kamrithisha mwanake, mwanake kamrithisha mjukuu. Abraham kampa Isaka, kwamba kuna Mungu ambaye tunamwabudu, ambaye nilifanya naye agano. Unakumbuka siku ile nataka nikutoa sadaka, ghafla ukaona Eramu, ukaona kondoo yupo pembeni yetu. Kuna Mungu ambaye aliachiwa kondoo wao kutolewa sadaka. Kwa hiyo mausia yanapoachiliwa kwa Isaka namna hii, Isaka anamrithi Mungu wa familia, anamrithi Mungu wa familia. Isaka anapomrithi Mungu wa familia, anakuja kumrithisha mtoto wake Mungu wa familia ambaye ni Yakobo. Yakobo anapomrithi Mungu wa familia, akawa na watoto wengi, Mungu akambariki watoto wake 12, akamrithisha Mungu wa familia yake kwa watoto wake 12. Watoto wake 12 kwa sababu walikaa kwenye mahusiano huyo Mungu wa familia. Hata baada ya kutoka utumwani, Mungu anawatoa kwa nguvu na uweza kutoka taifa la Misri. Taifa la Misri ni kwa habari ya familia iliyokaa utumwani. Mungu anaitoa hiyo familia kwa sababu hiyo familia ilikuwa na misingi ya Mungu wa familia. There was an altar in the family. Ilikuwepo madhabahu kwenye familia ambayo inanena kutoka vizazi hata vizazi. Ilikuwepo madhabahu kwenye familia ambayo watoto wakiwa wanapotea, huyo Mungu kwa sababu alikuwa anaagano na baba zao, huyo Mungu alikuwa anatokea mpaka kwa vijukuu na vitukuu. Alikuwepo Mungu wa familia anayefuatilia kila sadaka ambayo inatolewa na babu zao na baba zao. Maandiko yanasema Ibrahim alipotoa sehemu ya 10 kwa yule mfalme wa Salemu, Lawi alikuwa kwenye viuno vya Ibrahim. Kwa hiyo Mungu anafuatilia mpaka uzao ambao utakuja miaka 1000 inayokuja, anafuatilia mpaka uzao unaokuja miaka 500 inayokuja, kwa sababu yupo Mungu kwenye hiyo familia ambaye anaabudiwa. There is a God in the family ambaye ndani yake hao watu wamesubmit na kuweka vitu vyao, na huyo Mungu anafuatilia kila kitu ambacho anakifanya. Anafuatilia jinsi uzao unavyoingia, anafuatilia jinsi watoto wanavyozaliwa. Huyo ni Mungu ambaye anafuatilia mpaka matumbo. Hawazai kwa sababu wameamua kuzaa, wanazaa kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kupitisha kwenye hayo matumbo.
Huyo ni Mungu ambaye anafuatilia mpaka mali zao. Ibrahim alipoingia Misri, mke wake alipochukuliwa, Misri ilipigwa na majipu. Anafuatilia kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yao, everything, kila kitu ambacho kinaendelea, kwa sababu ni Mungu ambaye hawa watu wamesema kwamba tumejisubmit kwako. Lakini kitu gani nakuonyesha? Ni Mungu wa familia. Abraham anatoa sadaka yake kwa mfalme wa Salemu, Melkizedek. Maandiko yanasema wakati Abraham anatoa sehemu ya 10 ya sadaka yake, ya mateka yake, Lawi alitoa pamoja naye. Sasa ukija kusoma maandiko, Lawi ni kitukuu, kwa sababu Ibrahim anamzaa Isaka, Isaka anamzaa Yakobo, Yakobo ndo anakuja anamzaa Lawi. Kwa hiyo Lawi ni kitukuu wa Ibrahim, na Mungu alikuwa akimwangalia Ibrahim anaona Lawi, kwa sababu kutoka katika uzao wa Lawi walikuwepo makuhani. Kwa hiyo Mungu akimtazama Lawi amwangalii Lawi, anaangalia viuno vya Ibrahim. Kwa hiyo manake Ibrahim akimess up nyuma, Lawi amemess up, kwa sababu ndani ya Ibrahim yupo Lawi. Lakini ni nani anayefuatilia haya mambo? Mtu anayefuatilia haya mambo ni Mungu wa familia. Soma na mimi kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Maandiko yanasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. And Noah builded an altar unto the Lord, and took of every clean beast and of every clean fowl, and offered burnt offering on the altar. 21. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Sasa angalia kitu ambacho kinatokea. Ukumbuke ninapomwongelea Nuhu unamwongelea Metusela kwa sababu ndo babake, babu yake. Unapomwongelea Metusela unamwongelea Noa. Nuhu unamwongelea Enoko. Unapomwongelea Enoko manake tunatoa uzazi, unakuja kwenye kwa Seti, ambaye maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo, baada ya Seti kuzaliwa watu wakaanza kuliitia jina la Bwana. Kwa hiyo maana yake Seti alipoendeleza uzao wake, kuna kitu alikitengeneza kwenye mfumo wake wa uzao. Unapokuja kumwona Ibrahim ambaye ni mjukuu wa Enoko, ni kitukuu wa Enoko, manake Enoko alimrithisha Mungu wa Seti, akamrithisha kwa mtoto wake, na mtoto wake akamrithisha kwa mtoto wake. Unapokuja kuona Nuhu anatumiwa na Bwana, it was not a miracle. Alikuwepo kwenye mfumo wa uzao ambao kuna Mungu tayari alikuwa introduced. Na ukisoma vitabu vya kihistoria vya Kiyahudi, unapokuja kusoma unapokuja kusoma habari za Abraham, unakuta kwamba Abraham amekuwa mentored na mtoto wa Noa katika kumjua Bwana, kwa sababu Ibrahim hakuzaliwa katika eneo ambalo alikuwa anamwabudu Mungu wa kweli. Baba yake Ibrahim alikuwa ni mtumishi wa Nimrod. Alipokuwa mtumishi wa Nimrod, Ibrahim alipozaliwa nyota yake ilionekana ya kwamba itapindua falme zote duniani na falme zote zitakuwa chini ya kwake hiyo nyota iliyozaliwa. Kwa babake alimtoa kwenye nchi ya Nimrod akampeleka sehemu nyingine ya kuishi. Na huko Ibrahim alikoenda, anaenda kufundishwa kwa habari za Mungu wa Nuhu na mtoto wa Nuhu. Nuhu alikuwa na watoto watatu. Yule mtoto wake mkubwa anakuja anamfundisha Nuhu kwa habari za Mungu wa Nuhu. Kwa hiyo mpaka Ibrahim anakuja kutolewa katika nchi ya babake, tayari Ibrahim alikuwa na Mungu wa familia ambaye amemrithi kutoka kwa Nuhu. Alimrithi Mungu fulani kutoka kwenye familia fulani ambayo ilikuwa ni Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu gani nakuonyesha hapo kwenye Mwanzo 8 hiyo 20 mpaka 22? Maandiko yanasema Nuhu akamsimamishia Bwana madhabahu. Sasa Nuhu, huyu Mungu anayemtumikia sio wa kwake, sio Mungu tu aliyemkuta njiani. No, no, no. Ni Mungu ambaye ametoka kwenye familia yake. Ni Mungu ambaye amerithishwa kutoka kwa babu zake. Maandiko yanasema Enoko alitembea na Mungu miaka 300 alafu akatwaliwa. And Enoch walked with God 300 years and he was translated. Sasa babu yake na Nuhu aliyetwaliwa na huyo Mungu, Nuhu anakuja kumrithi Mungu ambaye ni wa babu yake huko.
Anapokuja kumrithi huyo Mungu, huyo Mungu anaanza kutembea naye. Na anapoanza kutembea naye huyo Mungu, ndo huyo huyo Mungu anakuja kupandikizwa ndani ya Abraham. Na kutoka kwa Abraham tunapata taifa. Na tunapopata hilo taifa linakuwa na Mungu, lakini historia ya huyo Mungu ambaye Abraham wanayo inatoka mbali. Sasa Nuhu alipomsimamishia Bwana madhabahu, maandiko yanasema Mungu akatoa ahadi. Akasema muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Na hapa ndipo Mungu anatoa ishara ya upinde ya kwamba hata ipiga tena, hata huwa kila chenye uhai kwa maji. Anasema upinde utakuwa ni ishara ya kwamba sitaipiga tena nchi kwa maji. Lakini mtu aliyesimamisha madhabahu na kukutana na hiyo sauti ya Mungu, huyu Mungu anayemtumikia sio ni Mungu aliyemkuta popote. No, no, ni Mungu ambaye ametoka kwenye familia yake, ametoka kwa babu yake, amerithishwa yale mambo yote ambayo babu yake alikuwa anajua kwa habari ya Mungu. Huyu Enoko aliokuwa translated, haya mambo mikoba yake yote na vitu vyake vyote amevirithisha kwa huyo Nuhu. Kwa hiyo Nuhu anapotoa sadaka, Mungu anatoa ahadi kwa ajili ya ulimwengu, lakini kwa sababu ya Mungu aliyetoka kwenye familia. God gives a promise for the world because of the family belief. Kwa sababu ya imani iliyopo kwenye familia. Naweka mkazo hapo kabla sijaanza kudadavua baadhi ya vitu. Kwa sababu ya imani iliyokuwepo kwenye familia. Sasa nakuonyesha kitu gani? Ninapoanza kudili na madhabahu za familia, ninadili na very important area. Ni conflict of interest katika ulimwengu wa roho. Mungu anaitazama familia na ufalme wa giza unaitazama familia. Kwa hiyo maana yake ili Mungu aweze kujenga kitu chake, maana yake ni lazima aitafute familia, kwa sababu kutoka kwenye familia ndo watumishi wa Mungu wanapita. Kutoka kwenye familia ndo wale ambao wanatumiwa na Bwana wanapita. Kwa nini Mungu anagawa familia na makabila? Anasema katika Yuda wafalme watatoka, katika Lawi makuhani watatoka. Kwa nini anagawa kwa mfumo huo? Kwa sababu huko ndani kuna vitu ambavyo amewekeza. Kwa nini Mungu anatoa manabii sehemu nyingine, lakini akija kwa habari ya majira lazima Mungu arudi kwa wana wa Isakari. Na wana wa Israeli walipokuwa wanataka habari ya majira yote walikuwa wanaenda kwa Isakari, kwa sababu ndio mgao ambao Mungu alikuwa ameanza. Kwa hiyo kwenye zile familia za wana za makabila 12 ya Israeli ambao ni watoto wa Yakobo, kila mtu alikuwa na kitu chake, na kitu chake kilikuwa kinaendelea kutokana na familia yake imeachiliwa baraka gani. Sasa Isakari katika baraka alizokuwa ameachiliwa, majira, ujuzi wa majira na nyakati ilikuwa ni baraka yake. Kwa hiyo huwezi ukakuta mtu mwingine katika Israeli anayajua majira na nyakati isipokuwa wana wa Isakari. Na ujue kama Mungu ameachilia neema ya majira na nyakati kwa wana wa Isakari, hawa ndio watu ambao wanawafundisha wana wa Israeli majira yao sawasawa, ili wakutane na Mungu kwenye majira. Ukawa ukijua shetani pia anaitafuta familia ya wana wa Isakari, kwa sababu naye anataka achilie majira yake ili watu wasikutane na Mungu kwenye majira, lakini wafuate tamaa zao wenyewe. Kwa kitu cha kifamilia ni very important. Na vita ya madhabahu ya familia itaendelea mpaka Yesu anarudi. Kwa sababu nitakuelezea hapo mbele kwa nini itaendelea mpaka Yesu atarudi. Kwa sababu shetani anatafuta nafasi ya kujenga kitu cha kwake lakini kutokea kwenye familia. Shetani anatafuta nafasi ya kusimamisha kitu cha kwake lakini katika familia. Kuna roho za watumishi zinatakiwa zizaliwe na inategemea familia ambazo wanatoka. Na shetani yupo radhi aharibu hiyo familia ili mtumishi anapokuja kuzaliwa asione taste, asione chachu ya kumtumikia Mungu ndani yake. Na maana ninapofundisha kitu cha familia, kuna maono ya watu yanazibuliwa, kuna ndoto za watu zinazibuliwa, kuna huduma za watu zinazibuliwa. Kwa nini? Kwa sababu ni kutoka katika madhabahu ya familia Mungu anajengaga kila kitu. Mungu anasimamishaga kila kitu. Fuatilia manabii wote ambao Bwana amewasimamisha na ni manabii wakubwa. Ukifuatilia habari za hebu fungua kitabu cha Yeremia. Ezekia nabii alitoka kwenye familia ya kikuhani. Mtu alikuwa hawi kuhani kwa sababu ameamua kuwa kuhani. Alikuwa anakuwa kuhani kutokana na familia yake imewekezwa kitu gani katika Israel. Kwa hiyo Ezekia anakuwa nabii, lakini genealogy yake is considered he was a priest. Alikuwa ni kuhani. Ndio maana ili uweze kukielewa pia kitabu cha Ezekia ni lazima Uwe na elimu ya kitabu cha mambo ya Walawi, kwa sababu mambo mengi ambayo Ezekiel ameandika ni elimu ya Walawi. Kwa alikuwa anatoa utabiri wake, lakini kwa kuzingatia mfumo wa maarifa ya kikuhani. Unabii, kitabu cha Ezekiel sio kigumu, ni kirahisi, lakini lazima ufahamu wa mambo ya Walawi umekaa sawa sawa. Lazima ufahamu na interpretation ya kikuhani iwe imekaa sawa sawa. Muangalie Isaya. Isaya ametoa sana unabii kwa ajili ya Israeli na mataifa mengine, lakini ukija kufuatilia habari za Isaya, alikuwa ni ndugu wa mfalme. Nimesahau ni nani, lakini alikuwa ni kama cousin. Alikuwa kwenye mfumo wa royal family, alitoka kwenye mfumo wa familia ya kifalme. Kwa hiyo hata alipokuwa anatoa unabii wake alikuwa na genealogy, alikuwa na eneo ambalo anatokea. Usishangae Yesu anapokuja kuzaliwa, wanasema Yesu ametoka Nazareti. Anasema hakuna jambo jema ambalo limetoka Nazareti. Wanajua kanuni kwamba kuna sehemu Mungu anatoaga watu wa namna fulani. Hawezi akaja mtu akapiga miujiza, akapiga neno la Bwana in detail, katokea Nazareti. Walikuwa wanabishana pia na Yesu kutokana na familia aliyotokea, kutokana na eneo alilotokea. Lakini baadaye tunaambiwa Yesu ni mzaliwa wa Daudi. Sasa wenyewe walikuwa na consider location, kwa sababu location aliyotokea kulikuwa hakuna watu ambao wanaweza wakafanya vitu ambavyo wanavifanya. Fuatilia habari za Daniel, Meshach na Abednego. Fuatilia habari zao. Maandiko yanasema mfalme wa Babylon alipotaka watu ambao wanaweza wakamtumikia kwenye hema yake, alikuwa anatafuta watu waliotoka kwenye royal family. Na ukisoma maandiko, Danieli hakufika pale bahati mbaya, hakufika pale tu kwa sababu nguvu za Roho Mtakatifu zilimjalia. No, no, no. Alikuwa na background ya familia aliyotoka. Maandiko yanasema Danieli mpaka anafika kwenye utumwani kule kwa Babilonia. Maandiko yanasema Danieli alikuwa na ufahamu juu ya maono yote na ndoto. Na hayo maono yote na ndoto hayakutoka kwa Babilonia. Hayo maono yote na ndoto yalitoka kwenye genealogy ya familia aliyotokea. Kuna mfumo wa maarifa alikuwa anapewa kwenye royal families. Kwa hata Mungu anapotumia watu, they have something behind. Kuna kitu anacho. Fuatilia habari za Yesu akati anawatoa wanafunzi wake, anamfuata Petro. Lakini ukifuatilia Petro alikuwa na ndugu yake, na ndugu yake alikuwa ni mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo ukae ukijua ni sawa sawa na wewe na ndugu yako unasali kanisa fulani, ndugu yako haendi kanisani au anasali kanisa lingine. Unaporudi na mfumo wako wa mafundisho, you teach your brother. Kwa hiyo Petro hakuwa totally empty. Petro alikuwa anajua habari za Masia anayekuja kwa sababu mdogo wake Petro alikuwa na nabii maarufu mjini ambaye ni Yohana Mbatizaji. Fuatilia wakati Yesu anaongea na Nathaniel. Nathaniel alipokuja akasema nalikuona chini ya mtini. Nathaniel akasema kweli wewe ni mwana wa Mungu. Nathaniel kuwa chini ya mtini kwa kipindi cha Rabbinic era, kukaa chini ya mtini manake ni mwanafunzi au ni mtu ambaye alikuwa anajifunza kuwa rabai, lakini anapokaa chini ya mtini kwa Kiyahudi na interpretation yao ni mtu ambaye anajifunza kwa habari ya messianic prophecies, anajifunza kwa habari ya ujio wa Masia ambaye anakuja. Kwa hiyo Yesu alipoongea na Nathaniel anamwambia nalikuona chini ya mtini. Hasemi nilikuona chini ya mtini, anasema ninajua unajifunza habari za ujio wa Mesaya. Huyu Nathaniel haposema kweli wewe ni mwana wa Mungu, ana appreciate kwa sababu huyu ameona desire ya kwake, kwa sababu Nathaniel alikuwa anasoma habari za ujio wa mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu anamtoa Nathaniel na kuanza kumfundisha, not from nowhere. Alikuwa na mfumo wake ambao ndani yake kuna maarifa yamekaa. Ni mifumo ambayo inakaa. Sasa leo ninaongea mfumo wa familia, ya kwamba Mungu anapokuja kufanya kazi na ulimwengu, anapokuja kufanya kazi na kanisa, anapokuja kufanya, usije ukasahau foundation ya familia, kwa sababu ni foundation ambayo anaitumia kujenga, ni foundation ambayo anaitumia kupitisha, ni foundation ambayo anatumia kurithisha. Anaitumia foundation kurithisha, anaitumia foundation kupitisha kile cha Mungu kitoke kizazi hata kizazi, kitoke kizazi hata kizazi. Anapitisha mifumo yake ya mafundisho hapo, anapitisha mifumo yake ya upako hapo, kwa sababu watu wanarithi kutoka familia. Baba anapokufa anamwachia mikoba mtoto, mtoto anapoondoka anamwachia mkoba mtoto wake, mtoto mwingine anapoondoka anamwachia mikoba. Ni system ambayo Mungu anaitengeneza.
Na if you don't value the system of the family, manake utapata shida sana. Tunapohama vipindi na vipindi vya uamsho, tunapohama vipindi na vipindi vya majira, tutapata shida sana kuhama, kwa sababu hatujajua mtindo ambao Mungu anatumia kwenye family level kuachilia mausia, kuachilia mafundisho, kuachilia upako kwenye family level. Nimeshakwambia kitabu Biblia tunaoisoma na tunajisifu kwamba ni kitabu cha kiroho, it is a family belief. Ni imani ya familia kwa habari ya Mungu. Kwa kama tungekuwa hatuna imani katika Yesu Kristo kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu kwenye maandiko, maanake tungeweza kuargue na Wayahudi kwamba this is the God of the family. You are preaching to us the God of the family. Na kila familia ilikuwa na Mungu wake. Ukiangalia Misri walikuwa na Mungu wao. Ukiangalia Roma walikuwa na Mungu wao. Ukiangalia Israeli walikuwa na Mungu wao. Lakini Mungu wa familia ya Israeli amekuwa na nguvu kupita miungu yote. Mungu wa familia ya Israeli amekuwa na nguvu kupita falme zote. Kwa hiyo leo tumerithi habari za wokovu kwa sababu kuna mtu kwenye familia alijua kutunza hiyo sauti ya Mungu iliyopita ndani ya familia. Kuna mtu kwenye familia alijua kuomba toba kwa ajili ya miungu iliyokuwa inanyemelea familia. Angalia mpaka leo makabila 12 ya Israeli hayajapatana, hajaunganika bado pamoja. Angalia mpaka kipindi cha nyuma familia ilitawanyika, kukawa na kabila mbili tu ambazo zinamwabudu Mungu wa kweli, na kabila 10 zote zikaanza kuabudu miungu. Lazima apatikane mtu ambaye ataomba toba, na atakapoomba toba familia inaungana, kwa sababu ni katika kuungana kwa familia ndipo upako unaweza ukawa transferred. It is the book of the family. Ni kitabu ambacho kinaelezea familia, na ukielewa kanuni ambazo Mungu amezitumia kuelezea jinsi gani anatumika na watu kwenye family level, utakuja kuelewa kitu ambacho nitakuja kuelezea, kwa sababu nitakapo deal na madhabahu za familia nitakuelezea kwa saidi ya Mungu, lakini nitakuelezea kwa saidi ya miungu. Kwa nini laana zinatembea kutoka kizazi mpaka kizazi? Kwa nini watu wanatembea na laana kutoka kizazi mpaka kizazi, laana za ukoo? Ninajua hapo kuna contradiction kubwa napoongelea laana za ukoo. Na tunasema laana za ukoo hazipo. Follow me closely. Hichi ni kitu cha kifamilia. Kama Mungu anaweza akapitisha upako, anaweza karithisha mikoba kwenye family level. Vivyo hivyo kwa miungu inaweza ikarithisha mikoba kwenye family level. Na nitakufundisha sehemu ya pili ni jinsi gani laana inaama kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Na kama hiyo laana haijashughulikiwa, unaweza ukamwamini Kristo Yesu, lakini hiyo laana ikakaa, kwa sababu hivi ni vitu vinaenda kiprinciple, ni vitu vinaenda kikanuni, na hata ukatae kanuni haikataliwi. Ni sawa sana mtu ambaye anakuwa, hakuna shortcut kwenye kukua. Unapokuwa una grow from step to step. Na tunapoongelea laana, tunapoongelea mambo ya ufalme wa giza kwenye family level, kuna kitu ambacho anakitafuta. Kwa sababu ili ufalme wa giza ufanye kazi katika mwili, lazima iwepo familia ambayo imekumbatia mambo ya giza. Ili ufalme wa giza ufanye kazi katika mwili, kama vile ambavyo Mungu anatafuta representatives, ambassadors kwenye familia kwa kumkiri Yesu. Mungu shetani hivyo hivyo, Mungu wa ulimwengu anatafuta ambassadors katika familia kwa ajili ya kusimamisha kile ambacho sio cha Bwana. Anatafuta ambassadors vivyo hivyo. Anatafuta ambassadors vivyo hivyo, na ili kujenga cha Bwana. Na siku zote kama shetani amekwisha kujenga madhabahu yake kwenye familia, hahangaiki na hiyo familia, lakini lengo lake ni kuendelea kuhangaika na familia ambazo kwao hawajajua wamesubmit wapi, ni wa moto ni wa baridi, hawaelewi kanuni za kiroho. Anahangaika hapo kupitisha ibada yake, anahangaika hapo kupitisha madhabahu yake, anahangaika hapo kupitisha kitu chake. Na maana hii vita ni ya kudumu sana, mpaka tumejua principle ambayo Mungu anatumia kwenye familia. Kwa nini Ibrahim Mungu wake anatembea kwa miaka 1000, kwa miaka 2000 kwenye familia? Kwa nini anatembea namna hiyo? Kwa sababu kuna kitu alikuwa anajua, kuna principle ambazo alikuwa ameziweka. Mwangalie Suleiman alipokuwa mfalme, alipoenda kutoa sadaka, alifanya maombi: Bwana, hawa watu watakapokukosea uwavute kutoka mashariki, uwavute kutoka magharibi, uwavute kutoka sehemu za mbali za nchi, uwalete pamoja katika hekalu lako. Alikuwa anaombea familia yake, alikuwa anaombea wana wa Israeli. Kwa hiyo unapoona ahadi ya Mungu kwenye unabii kwamba mataifa ya Israeli siku za mwisho yatakuja kuunganika tena, kuna mtu kwenye familia alinena haya maneno miaka ya nyuma, akati anasimamisha hekalu, alisema Mungu atakapokukosea ukawatawanya, uwarudishe kutoka mashariki, uwarudishe kutoka magharibi, uwarudishe kutoka kaskazini, uwarudishe kutoka kusini. Kuna mtu alitamka. Kama mtu anaweza akatamka maneno haya katika Roho Mtakatifu na katika Mungu, basi kuna mwingine anaweza akatamka maneno haya haya katika nguvu za giza na akafanya kazi Miaka 500, miaka 1000, miaka 100, kama watu hawajajua nguvu ya Mungu inayofanya kazi kwenye family level. If they don't know the power of God working in a family level. Kwa nini kizazi kinaharibika? It is a family level. Na dunia inajua kwamba Mungu amefunga msingi kwenye family level. Na mtu ambaye Mungu amemuanoint na akampaka mafuta kukaa na familia ni mwanamke. Na mwanaume majukumu yake kiroho ni kusababisha mkate wa familia ukae mezani. Kwa hiyo mama kazi yake ni kuilinda familia kwa mausia, kwa maombi, kufanya family iwe balanced. Kipindi cha mapinduzi ya viwanda, wanaume walipokufa, wanawake wakaingia kwenye ajira. Na walipoingia kwenye ajira, baba anafanya kazi, mama anafanya kazi, alafu mtoto analelewa na serikali, kwa sababu sasa hivi mpaka mtoto mdogo anakuwa hana attachment na wazazi wake. Katoto kana miaka 3 kanaenda boarding, katoto kana miaka 3 kuanzia asubuhi mpaka jioni kanakaa shuleni. Kwa hiyo ukae ukijua direct and indirect, unakaa na mtoto wako nyumbani usiku ukilala naye, lakini malezi hayapati kutoka kwako, malezi anayapata kutoka kwa serikali. Nisikilize kwa makini. Kwa mfano, serikali nyingi duniani, ukiachana na nchi za kidini, serikali nyingi duniani haziamini dini, hazina dini. Manake serikali haina Mungu. Akitokea rais ambaye anamjua Mungu tunashukuru, lakini akitokea rais ambaye hamjui Mungu, kikatiba yuko sawa, kwa sababu serikali hazitambui dini. Kwa hiyo constitution of the country, kwa mfano nchi yetu ya Tanzania, constitution it doesn't recognize God. Kwa mantiki hii, serikali haiwezi kastopisha mambo yake kwa sababu Mungu kasema. Labda atokee mtu ambaye anamheshimu Mungu na Mungu akisema asikilize sauti ya Mungu, na kikatiba hapo sawa sawa. Lakini tofauti kidogo na Israel. Israel, Mungu akisema serikali haiendi. Mungu akisema geuka kushoto, serikali inaenda kushoto. Mungu akisema geuka kulia, serikali inaenda kulia. Lakini governments nyingi ulimwenguni haziamini katika Mungu, haziamini katika Mungu, zinaamini katika constitution iliyowekwa. Alafu baba yupo kazini, mama yupo kazini, mtoto analelewa na serikali ambayo haiamini katika Mungu. Alafu ghafla imani ya kwamba hakuna Mungu inainuka, tunasema kizazi kinaharibika. No, no, no. It was touched from the family level. It is a system that is made. Ni mfumo ambao umetengenezwa. Kwa hiyo madhabahu ya familia kwa karne ya 21, madhabahu ya familia imepigwa kiasi chake, kwa sababu sasa watoto hawalelewi kwa mausia ya kurithishwa Mungu wa familia. Watoto wanalelewa kwa kurithishwa serikali inaamini nini kwa habari ya Mungu, and there is no God in the government. Kwa ukikuta asilimia kubwa ya vijana duniani they don't believe in God, sio kwa sababu shetani ana nguvu. Kuna kanuni ya madhabahu ya familia imeguswa. Kwa watoto wanapokuwa hawalelewi na wazazi wao, wanalelewa na mfumo uliopo ulimwenguni. Na kwa sababu wanalelewa na mfumo uliopo ulimwenguni, akili zao zinageuka kana kwamba ulimwengu ndo kila kitu kwao, sio kila kitu ambacho kipo kwenye familia. Maandiko anasemaje? Anasema rise up and shine, inuka uangaze, maana dunia nzima itajazwa na giza, lakini nuru itatoka kwako. Na ndio maana let me tell you, there is this prophecy kwamba Israel atarudi kwa Bwana, na Israel watakaporudi kwa Bwana watakuwa ni nuru katikati ya giza, kwa sababu Wakristo wengi tumepokea neema ya Kristo Yesu, lakini hatuna mausia ambayo yanatudidimiza kwenye msingi wa die hard na huyo Mungu ambaye tunamwamini. That's why compromise ni nyingi sana kwenye Christianity. Compromise ni nyingi sana. Kwa nini? Family level imeguswa. Family level imeguswa. Na ndio maana ukienda kwenye nchi za kidini wana misimamo kweli kweli, kwa sababu kule serikali inaongozwa na dini. Ukienda nchi za Kiislamu serikali inaongozwa na mifumo iliyopo kwenye dini yao. Ukienda kwenye nchi ambazo ni Christian totally, serikali inaongozwa kwenye mifumo ya dini yao. Kwa hiyo huwezi ukamkuta mtoto haamini kwamba hakuna Mungu, sio kwa sababu anapenda. Mfumo uliopo unamhimiza kwa habari ya imani kwa Mungu. Lakini ukija kwenye serikali nyingi duniani ambazo haziamini katika Mungu, zinawaacha watu wake wawe na uhuru wa kuabudu. Nisikilize vizuri, zinawaacha watu wake wawe na uhuru wa kuabudu, lakini mfumo wake hauamini kwamba there is God. Emmanuel Makandiwa, the prophet of God, alitoa prophecy ya corona mwaka 2016.
Alisema there is a flu, I'm seeing it coming from China and it's coming from the sea. Tuombe. Mwaka 2016 na 17 ametoa that prophecy na wameomba na kuna impact kwenye maombi yao. Na inawezekana tunaona corona imehit ulimwenguni kwa namna hii tukaogopa. Hatujui kitu ambacho kimefanyika na watu wa Mungu ambao waliomba. Na ni kwa nini hatu recognize mchango wao? Ni kwa sababu serikali na mifumo ya dunia hairecognize Mungu katika problem solving. Ni mfumo ambao upo. Kwa hiyo watoto wote wanaokuja kurise kwenye family level, kwenye clan level, kwenye shule, they don't acknowledge God in that manner. They doubt God, they question God kwa sababu hawajalelewa kwenye msingi wa kuwa submissive kwa Mungu, kwa sababu hakuna Mungu wa familia aliyerithishwa kwao. Hakuna huyo Mungu wa familia aliyerithishwa kwao. Nitakuja kufundisha kitu siku za mbele, kinasema true worship in a philosophical age. Nitakuja kukufundisha na nitakuonyesha wapi tunaelekea kwa habari ya imani kwa Mungu, na nitakueleza jinsi gani unatakiwa ujikinge, jinsi gani unatakiwa ujilinde katika Kristo Yesu ili usije ukawa deceived. And we are born for this time. We are for that time. Tupo kwa ajili ya muda huu, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Mungu anazaliwa ndani ya watu. Lakini lazima tujue kanuni inayotumika. Lazima tujue kanuni. Kanuni inaanzia kwenye familia. Inaanzia kwenye familia. Ukimess up kwenye family, you have a child bodily, but you don't have a child that you have trained to know your God. Unamjua mkweli, una mtoto wako, unamsomesha na unatoa ada, lakini huyu mtoto hujamtengeneza kabisa kuwa vile ambavyo Mungu anataka awe. Kwa nini? Inaanzia kwenye madhabahu ya familia. Kwa shetani akipiga madhabahu ya familia, maanake amepiga future. Ushakujifikiria rais anasimama kwenye nchi na huyu rais ametoka kwenye familia, ametoka kwenye ukoo fulani, na katika huo ukoo fulani watu wote ambao wanatokaga kwenye huo ukoo hawanaga maamuzi yaliyo sahihi, na shetani amebana maamuzi yao, amefinya maamuzi yao, amefinya maamuzi yao kiasi kwamba wanakuwa na hesitation. Alafu huyu mtu ghafla Mungu kampandisha, amefika kwenye level ya juu, na hakuna mtu ambaye anashughulikia madhabahu yake ya familia. Kwa hiyo mtu anapofika kwenye level ya juu, sasa hapa ajibu hoja, hajisimamie na familia yake, anasimamia the whole country, watu walio familia yake na watu wasio familia yake. Lakini kuna Mungu ambaye anaabudiwa kwenye familia, na huyo Mungu ndiye ambaye ana guide mawazo yake. Kwa hiyo asipoinuka mtu ambaye atashughulikia miungu inayofanya kazi kwenye familia kiongozi anayotoka, manake wote tutaula wachula. Kwa nini? Kwa sababu yupo Mungu ambaye anaabudiwa kwenye familia. Aliposimama Danieli katika Babilonia, watu wote wakafuata habari za Mungu wa Danieli, mfalme akafuata habari za Mungu wa Danieli. Lakini kwa sababu Danieli alikuwa na Mungu wa familia ambaye ndani yake alirithishwa tangia udogo wake, alifundishwa hayo mausia, alipolala, alipoamka, alipotembea, kuna kitu alikuwa anaambiwa kwamba alikuwepo Mungu aliyetutoa Misri, alikuwepo Mungu aliyevunja kuta za Yeriko. Imani ikajengeka, imani ikajengeka, akawa anamjua huyo Mungu wa familia yake, sio Mungu wa nchi, ni Mungu wa familia. It is a family level. Swala la kifamilia kabisa, swala la kifamilia. Kuhani alikuwa haruhusiwi kuoa mtu yeyote. Kuhani akiwa anaoa lazima akaoe mtu anayetoka kwenye familia ya kitumishi. Sio mambo ya kijinga kijinga, ni kanuni za kiroho, ni kanuni za kiroho. Na ndio maana ninakataa ule usemi kusema kwamba Mungu kufika kwenye swala la kuoa na kuachia uchague. Hakuna. As long as akili yako inajua kwamba haipo hapa kwa huu mji tuliopo sio mji udumuo. As long as akili yako inajua kwamba hapa nilipo I have to serve a great purpose for the kingdom of God. You don't have the audacity to make your own selections. Hauna audacity ya kusema ninachagua. You lay everything to God. Kwa sababu Mungu ndiye anayejua alipokutoa na unapotakiwa kwenda, ambapo hapajui. So he selects for you. Na saa zingine Mungu anafanyaga arranged marriage. Mungu anafanya arranged marriage kwa sababu ya kusudi analolitaka. Wafalme zamani walikuwa waoi ovyo wanaowapenda. Mfalme ili amfanye mtu kuwa queen, alikuwa anaoa labda ufalme, mtoto wa mfalme wa ufalme mwingine, kwa ajili ya kustrengthen up na kuconquer hiyo falme. Ilikuwa iendi tu kirahisi. Kuna jinsi ambavyo ilikuwa inaenda. Family level, consideration of family level. Consideration of family level. Sasa kwenye sehemu ya pili nitakuja nitaelezea kwa nini miungu inagombania na kwa nini laana za ukoo zinawatafuna watu ambao wanasema kwamba hakuna laana za ukoo, na zinawatafuna, wanakuja kuona matokeo bila kujua hichi kitu kimeingiaje. Kwa nini zinawatafuna?
Japo kwa sema hakuna Yesu alifuta laana za ukoo. Ndio, Yesu alifuta laana za ukoo, lakini kuna principle ya kutoka kwenye laana, kwa sababu laana za ukoo hazikutokea from nowhere. Laana za ukoo ziliingia kikanuni. Na ndio maana kuna mizunguko mingi inaendelea. Hamna laana ukoo, lakini ukiangalia maisha yako umepigwa kwa kujua au kutokujua, umevunjwa miguu kwa sababu hutaki kufuata principle. Haya mambo hayaendi general namna hii. Haya mambo yanaenda kikanuni, yanaenda kutokana na neno la Mungu linavyokuchomoa. Bwana Yesu, ninashukuru kwa neema yako na nguvu zako. Asante kwa ajili ya huyu dada. Asante kwa ajili ya huyu kaka ambaye anasikiliza session hii. Na mimi Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ufahamu ambao umempa. Asante kwa value ambayo umeitengeneza kwenye family altars, kwenye family altars, kwenye family altars. Nami naachilia nguvu zako, uweza na mamlaka katika jina la Yesu Kristo. I release the covering and the anointing. The covering and the anointing. Kuna watu wameshindwa kuvuka mahali mahali kwa sababu Bwana, ipo miungu ambayo inashika hatua zao, kwa sababu ilikuwa introduced kwenye familia, ilikuwa introduced kwenye familia, ilikuwa introduced kwenye familia. Wanashindwa kupiga hatua, wanashindwa kupiga hatua, wanashindwa kupiga hatua kwa sababu hiyo miungu imekaa hapo, hawawezi kuvuka. Maono yao yamekufa, ndoa zao zimekufa, kila kitu wanachokifanya kimekufa, kwa sababu Bwana Yesu, kipo kitu kinapambana nao kwa ajili ya kusudi lako jema ambalo umeliweka ndani yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaachilia neema ya ufahamu, neema ya ufahamu, neema ya ufahamu, neema ya ufahamu, ili wavipige vita vilivyo vizuri katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wamezunguka huo mlima vya kutosha, nami Bwana Yesu ninatangaza neema yako ya ufahamu, neema yako ya ufahamu, neema yako ya ufahamu, neema yako ya ufahamu katika jina la Yesu Kristo. Roho za uzinzi na ukahaba, toeka kwa jina la Yesu, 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 toeka kwa jina la Yesu Kristo. Every spirit of stagnations, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Achia akili zao, achia akili zao, achia akili zao. E Bwana, tunawapa nafasi ya kuvipiga vita vilivyo vyema katika ulimwengu wa roho na washindwe, kwa sababu maandiko yanasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Nami naachia huo upako juu yao, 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 wa kuvipiga vita na kushinda, wa kupiga vita na kushinda, wa kupiga vita na kushinda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Sisi na nyumba yetu, sisi na familia zetu tutakutumikia wewe, e Bwana, kama Yoshua alivyosema, mimi na nyumba yangu na mali zangu tutakutumikia wewe. Lakini e Bwana, tunatoka sehemu ambazo vitu vyetu vilikabidhiwa kwa miungu, maisha yetu yalikabidhiwa kwa miungu. Maandiko yanasema Ibrahim alipokuwa anatoa sadaka na Lawi alikuwa anatoa sadaka pamoja naye katika viuno vya Ibrahim. Babu zetu Roho Mtakatifu walifanya vitu ambavyo havikuwa sawasawa na hatuna ufahamu, na hayo mambo yamekuwa wigo, na hayo mambo yamekuwa limitation, na hayo mambo yamekuwa yakitutesa bila sisi kujua, e Bwana, ya kwamba familia ni sehemu ambayo unatengeneza msingi kwa ajili ya nchi, unatengeneza msingi kwa ajili ya kanisa, unatengeneza msingi kwa ajili ya ulimwengu. Tunaposoma maandiko, e Bwana, huu ni Mungu wa familia, ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa makabila 12 ya Israeli, ni Mungu wa familia. Roho Mtakatifu linaachia neema kwenye hizi familia zote katika jina la Yesu. Nguvu yako inayokomboa na kuponya, nguvu yako inayokomboa na kuponya, nguvu yako inayokomboa na kuponya ikatembee pamoja nasi. Watumishi waliozuiliwa wakasimamishwe, wakasimamishwe, hatua zao ambazo zinaminywa zikafanywe nyepesi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maono yao yanayopigwa, e Bwana, maono yao yanayopigwa kutokana na miungu iliyopata nafasi kwenye familia, ninayaredeem, ninayaredeem katika jina la Yesu. Wapate nguvu, e Bwana, ya kupigana vita kwa ajili yao na kwa ajili ya wengine, kwa ajili yao na kwa ajili ya taifa, kwa ajili yao na kwa ajili ya kanisa, kwa ajili yao na kwa ajili ya utumishi ambao umeweka ndani ya watu wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Upako wa vita ukakae kwenye mikono yao, juu ya uchumi wao, juu ya uchumi wao, juu ya uchumi wao, juu ya uchumi wao. Wamesubiri uchumi, e Bwana, Lakini hawakufanikiwa. Wamesubiri mafanikio hapo Roho Mtakatifu, lakini hawakufanikiwa. Maandiko anasema moyo unaposubiria sana jambo, huo moyo ugua, na moyo unapougua, moyo unaposononeka, kuna kitu cha kiungu kinapotea. Huyu mtu hatasikia sawasawa, huyu mtu atatumika sawasawa, huyu mtu atatumika kwa manunguniko, huyu mtu atatafuta vitu vyake vya mwilini. Maandiko yanatufundisha kwenye kile kitabu cha Mathayo 6:33, tutafute kwanza ufalme wako na haki yako, nayo mengine yote tutazidishiwa. Nami Bwana Yesu ninaachia hiyo neema ya kujikana, hiyo neema ya kujikana, kutafuta cha kwako, kutafuta nuru yako, kujikana e Bwana nafsi zetu, maana tutaziokoa nafsi zetu kwa kuzikana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo neema ya wokovu, hiyo neema ya wokovu ikatembea juu ya familia, hao watoto wanaokuzwa kwenye misingi ambao Roho Mtakatifu anafundishwa ya kwamba Mungu hayupo, question God. Roho Mtakatifu tunaachia neema ya ufunuo mkuu zaidi ambao Roho Mtakatifu utawatoa kwenye system katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mafuta yako na nguvu zako, mafuta yako na nguvu zako kwenye familia ambazo umewekeza watumishi huko, tunawatoa hao watumishi, tunawainua hao watumishi, tunawainua hao watumishi, tunawainua hao watumishi ambao Bwana wataomba kwa ajili yetu, kwa ajili ya kutuvusha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachia neema ya kuvuka, the grace to shift, the grace to shift in the mighty name of Jesus, the grace to shift kama ya karimasi manka makana mamama janganganika kakaya manganganika nikade zingingi mango shangama nende nginga mangozi mende shaka mangedi mangungiza hade hade hadezi jihagiba digia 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 zigia ragugu jagale dezia dezia rangu disai mangira ishkamaya nderika kazi mentu zekima mentu zekima gilagu zegia gilagu zegia riga shakaga didigadiga manga gidigedia ngenginga zikadia. Katika ulimwengu wa roho ninaachilia nguvu zako na uweza, nguvu zako na uweza, nguvu zako na uweza. Malaika wawe distributed in every place to every person that is listening, every person that is listening, I declare your deliverance. Kuna watu Bwana anawavusha kwenye your finances. You're crossing over in the mighty name of Jesus. After this session you are going to receive a lot of miracles, a lot of miracles, a lot of breakthrough, a lot of speed in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ. Neema yako Bwana yatosha, maana uwezo wako utimilika katika madhaifu yetu. Katika jina la Yesu nikiomba na kuamini, amen.